Ramadhani Ngoda, habari yako bwana?
Fresh kabisa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Harakati.
Njema kabisa.
Mbona kama unaonekana una furaha mpaka jino la 32 naliona. Nini bwana?
Yeah, sisi furaha yetu mara nyingi maisha yetu ni mpira. Kwa hiyo unapoona mpira unarudi kwenye rhythm yake huwa siku zote unafurahi. Tunatoka kwenye international break kwa hapa kwetu kwa maana ya kupisha michuano ya, I mean, kwa maana ya kupisha qualifications za CHAN, lakini ligi inarudi tena muda mfupi ujao. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima utuone tuna furaha muda wote, kwa sababu tunaishi mpira, tunatangaza mpira, tunacheza mpira, tunaangalia mpira. Burudani yetu ni mpira. Kwa hiyo mpira unapokuwepo siku zote we are always happy.
Dakika 90 mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Tasola. Unautazamaje huu mchezo?
Ya, ni mchezo mzuri sana. Ni mchezo ambao ulikuwa na kila sifa ya mchezo wa kirafiki. Ni mchezo ambao nafikiri kila kocha amepata kile ambacho alikuwa anakitegemea kwenye mechi ya kirafiki kama hii. Ni mechi ya kimataifa ya kirafiki of course. Na kocha wa Tasola, kocha wa Simba wote walikuwa katika lengo moja la kuangalia jinsi gani ambavyo wachezaji wao wako tayari na mashindano, wako tayari kiushindani, wako tayari kukutana na challenges ambazo wanaweza kukutana nazo katika michezo ya ligi, lakini pia katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo wote kwa pamoja wamenufaika na mchezo huu kwa sababu lengo la mchezo wa kirafiki siku zote huwa ushindi ni kitu ambacho sio priority. Yaani priority ya kwanza kwenye mechi ya kirafiki, licha ya kwamba unatafuta winning mentality, lakini bado pia una nafasi kubwa ya kuangalia wachezaji wako kile kitu ambacho wanaweza kukupa, na ndio maana most of the times huwa hakuna limitation ya substitutions. Unaweza ukaingiza wachezaji wote wale, kwa sababu lengo ni kuangalia wachezaji uwezo wao na kitu ambacho wanaweza wakadeliver kwako kwenye mechi za kiushindani. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana, dakika 90 ambazo zilikuwa zina kila kitu, zilikuwa zina pace, zilikuwa zina toughness, zilikuwa zina chances creating, lakini bado pia tumeona burudani kubwa sana katikati ya uwanja kwa timu zote mbili. Hata Sola wamewaonyesha watu kwamba wao ni challengers wazuri, ni timu ambayo ina watu wazuri. Lakini mimi ukiniambia nizungumze mechi hii kwa upande wa Tasola, nitamzungumza mlinda mlango wao. Of course amefanya saves ambazo zimefanya kweli watu juu wote waseme kwamba bwana yule jamaa ni mlinda mlango, na pengine unaweza kuona kalamu za watu zikaanza kuandika tofauti kuhusu yeye, hata kama ziko nje ya ukweli, lakini huwa siku zote Tanzania ni nchi ya mpira, na mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kimpira kumuona Tanzania huwa sio jambo la ajabu, na sio yeye wa kwanza. Kama endapo atapata nafasi ya kucheza Tanzania, hata kwa mchezaji wa kwanza, kwa sababu tumeona wachezaji wengi sana kwenye mechi kama hizi za kirafiki au mechi za kimashindano imekuja kubadilisha baadaye na kuja kuwafanya wapate nafasi za kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Tumeona watu kama kina Augustine Okra, au watu kama kina Okwa ambao walikuja hapa kucheza dhidi ya Yanga, lakini mwisho wa siku akaja pata nafasi ya kucheza. Watu akina Isa Ndala walikuja hapa akiwa na Plateau United dhidi ya Simba, mwisho wa siku akapata nafasi ya kucheza Azam FC. Kwa hiyo Tanzania huwa ni sehemu ambayo wasema ni grabbers wa vipaji ambavyo vinaonekana kwenye maeneo mengi, na kwa ligi yetu jinsi ilivyo pana thamani hivi sasa, ushangai kuona talents zinakuja kucheza katika mashindano ya ndani pamoja na kimataifa, lakini wakiwakilisha timu ya Tanzania.
Performance aliyoonyesha Djigui Diarra Mzungu unaizungumziaje kwa dakika alizoingia?
Ya, mimi bado binafsi nitakuwa unfair kumhukumu kwa kipindi hiki ambacho anacheza. Yaani kuna wachezaji ambao kama una kumbukumbu nzuri, kuna wachezaji ambao walifeli msimu mzima. Yaani kuna watu ambao walitoka Uganda wakiwa ni top scorers wakafeli msimu mzima. Kuna watu ambao walitoka Burundi, Rwanda wakija hapo wakiwa ni best players lakini wakafeli kwa msimu mzima. Kwa hiyo kuja kumuona Dejan katika mechi chache hizi ambazo anacheza na kutafuta kuingia kwenye kikosi, kwa sababu aina yake ya uchezaji ni aina fulani ambayo inahitaji wachezaji wenzake wamzoee, inamhitaji yeye mwenyewe pia kujiconvert kuingia kwenye system ya kocha, kwa sababu ukiangalia alikuwa na pre-season ndogo au hakuwa na pre-season kabisa. Watu wengi walianza kumuona kwenye mechi ya kwanza ya Ngao kwa dakika chache ambazo amecheza, akaja akafunga mechi dhidi ya Kagera, lakini playing style yake kama timu haitahitaji kuadapt kuendana naye, basi yeye atahitaji kuadapt mazingira ya timu ili kuendana na kitu ambacho timu inahitaji, kwa sababu huwa timu ina falsafa, yani ina playing style yake, ina culture yake ya kucheza, lakini mchezaji pia mwenyewe ana aina yake ya kucheza. Kwa hiyo kuna hivi vitu viwili ambavyo ni lazima virandane, yani kama mchezaji hataifuata timu mfumo wake, basi timu kama inahakikisha inacheza around huyo mchezaji, basi ijaribu kutengeneza mazingira ya kumfavor kulingana na playing style yake. Kwa hiyo mimi binafsi bado namuona ni mchezaji mzuri, kwa sababu mimi striker simpimi kwa magoli kwenye kipindi kama hiki. Mimi striker nampima kwa mikimbio na namna yake ambapo anaweza kujiposition kwenye eneo la hatari, na ni kitu ambacho he always does anapokuwa kwenye nani, kwa sababu wanasema siku zote kwenye game of football mchezaji ambaye ni hatari ni yule ambaye hana mpira, namna gani ambavyo anamfanya ama anatengeneza.